Najua nina deni moja kutoka kwenu Young Africans, si ndio? Niwape historia fupi tu. Klabu yetu ya Young Africans inamiliki ardhi kwenye eneo la Jangwani. Eneo hilo lilikuwa lina ukubwa wa hekta 3.5, ujazo wa square mita 35,000. Eneo lile lilihitajika kwenye mradi wa Jangwani ambao unafahamika mradi wa bonde la mto Msimbazi, na serikali kupitia Wizara ya TAMISEMI ilikaa na sisi ikataka kujua wakichukua eneo hilo watulipe fidia au alternative walichukua ile eneo na tukiridhisha kwamba tuna uwezo wa kujenga uwanja, eneo letu litarudishwa. Uongozi wenu ambao uko mbele yenu uliamua kutokupokea fidia na kuamua kulitoa eneo hilo liingie kuwa sehemu ya mradi na baadaye lirudishwe kwa ajili ya kujenga uwanja. Maamuzi hayo yalikuwa yana sababu kubwa ya kuhakikisha klabu yetu inafikia azma ya kujenga uwanja katika eneo letu. Na baada ya kufanya hivyo, tukaiomba serikali kupata hilo eneo na ziada kidogo ili kuweza kupata nafasi ya kujenga uwanja mzuri. Mheshimiwa Rais alikubali ombi letu na akaelekeza Wizara ya TAMISEMI kulishughulikia. Na kwa bahati mbaya, bahati nzuri, mradi ule uko chini ya World Bank, ulikuwa una mlolongo mrefu. Kama mnakumbuka, mwaka jana waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI alikuja mbele yetu akathibitisha kwamba maelekezo hayo amepewa na Mheshimiwa Rais na eneo lile tutapewa. Process zilichukua muda mrefu kwa kuwa mikono iko mingi na mradi ni mkubwa, lakini nikiri ya kwamba TAMISEMI wameshamaliza hatua zao zote za kutupa eneo hilo. Lakini mradi huo una eneo la pili ambao ni Wizara ya Ardhi, ambao wao wana jukumu la kutupa hati, na mchakato umekwenda vizuri. Na sasa baada ya kufanya yote hayo, naomba nimuunganishe kwenu waziri mwenye dhamana ya ardhi atuambie lini anatupa taito yetu. Na Mheshimiwa Waziri ana dharura ya kampeni, kwa hiyo ameniomba nimpigie wakati huu kabla hajaingia kwenye majukumu makubwa yakamzuia kuendelea kutuhudumia wananchi. Mheshimiwa, habari za muda huu?
Salama kabisa, salama kabisa injinia za AGM.
Tuko vizuri Mheshimiwa, tunamshukuru Mungu.
Ndiyo,
Wanachama wa Young Africans wako tayari kukusikiliza.
sawa sawa. Jamani, za habari za asubuhi, si za mchana. Wananchi, kwanza niseme nilipata heshima ya kukaribishwa kama mwananchi mwenzenu katika mkutano huo, lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu ya majukumu haya tunayoendelea nayo, nimeshindwa kufika. Lakini nataka niwatoe mashaka ya kwamba katika kufuatilia rasilimali za Dar es Salaam Young Africans, Engineer Hersi amekuwa mstari wa mbele na tayari tulishaanza ufuatiliaji wa mali za Dar es Salaam Young Africans, na kuna hati ambayo ndio tunashughulikia ili iweze kutoka, na tayari kamishna wetu msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam analifuatilia kwa karibu, na bahati nzuri na yeye ni mwananchi mwenzetu. Niwaahidi ndani ya wiki mbili hizi tutakuwa tumeshakamilisha yote.
Mheshimiwa, kwa niaba ya uongozi wa Young Africans, wanachama na mashabiki wake, tunakushukuru sana kwa kutenga muda wako kwanza kujiunga nasi kwenye simu, lakini la pili hili ambalo umekuwa ukilifanya kwa muda mrefu kuhakikisha klabu ya Young Africans inapata hati yake kwa kufuata taratibu na sheria za taifa letu, na tuko katika nafasi nzuri, na hii ahadi ya wiki mbili uliyoitoa ni jambo linalotutia moyo, na sisi sio tu Young Africans, taifa kwa ujumla litanufaika na uwanja utakaojengwa na klabu ya Young Africans.
Ndio, asante sana. Ndio kabisa, ndio
Katika mpango wa kuboresha eneo la Mto Msimbazi, uwanja wa Young Africans utakuwa ni sehemu Ya kuboresha eneo hilo.
Ninafahamu na niseme mbele ya umati huo wa wanachama wa Yanga ya kwamba tayari jambo hilo lilifuatiliwa kupitia TAMISEMI, limekamilika na sasa ni sisi kukamilisha hatua za mwisho.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa, na Mungu akubariki sana. Na la mwisho,
Amina, na Mungu akijalia tarehe 12 tutakuwa pamoja.
Amin inshallah.
asante sana, asante sana Mheshimiwa. La mwisho kutoka kwetu kama uongozi na wanachama wa Young Africans, tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Rais na shukrani za kutosha kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini kwa kuhakikisha Young Africans wanapata eneo hilo, na tunamtakia kila la kheri katika uchaguzi huu wa mwaka 2025.
Asante sana. Naam. Asante, salamu zitafika. Asante sana, asante sana. Maombi yenu wana Yanga kwa Mheshimiwa Rais na sisi ambao tupo katika vinyang'anyiro.
Tunashukuru sana na tunawaombea wote.
Amina, asante sana.
Asante Mheshimiwa Waziri.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri. Ametupa wiki hizo hati ya ardhi pale Jangwani itakabidhiwa kwa viongozi wetu. Makofi mengine kwa Mheshimiwa Waziri. Uli mmoja wa kula hela za haya. Sasa wajumbe wa mkutano mkuu, nataka nione bahati yenu siku ya leo. Sisi kama viongozi tumejaribu, tumeshindwa kumfanya huyu mwanadamu atabasamu, kumfanya huyu mwanadamu tuone jino lake. Nataka nione shangwe kubwa, na huenda leo kwa mara ya kwanza tukashuhudia akitabasamu mbele yetu. Naomba sasa nimtambulishe kocha mkuu wa Young Africans, head coach Romain Folz. Tena head coach, watu wanaomba usimame tena. Please can you stand up again? Ah, wapi? Tumechemka tena. Tumechemka tena. Wajumbe wa mkutano mkuu, kazi iliyotushindwa na nyie imewashindwa. Chuma hichi kimekuja kufanya kazi. Angalia kwenye skrini, muangalie vizuri. Huyu mwanaume tutaona meno yake kwa mara ya kwanza tarehe 16 pale Benjamin Mkapa. Atatabasamu akitupa kombe la kwanza la ngao ya jamii kwa mwaka 2025-26. Tumpigie makofi mengi sana Romain Folz. Kwa sifa ya huyu kocha, ngoja niwaibie kidogo. Hapa alivyotua akaanza kufundisha fundisha timu hapa. Akamwambia rais wa timu, naomba timu zote sumbufu zilizotusumbua msimu uliopita zilete mezani. President akapeleka Tabora. Hawa waitusumbua hawa. Mwanaume akamtuma meneja Walter, omba mechi ya kirafiki Tabora waje hapo. Tabora wakaja wakachukua chuma 4. Akasema nendeni kwenu. Akamwambia president, kuna mwingine? Akamwambia kuna timu inaitwa JKT hapa. Ilitunyima pointi mwaka jana. Wapi? Kwenye uwanja wao. Chuma juzi akachukua timu tukaenda Mbweni pale pale kwao. JKT wakachukua chuma 2. Makofi mengi kwa Romain Folz. Lakini sambamba na Romain Folz ameongozana na wasaidizi wake.
Tunaye technical director wa viwango vya juu kabisa Young Africans, Paul Matthew. Please, can you stand? Sambamba na technical director, kocha wetu Romain Folz anaye msaidizi wake, na nikitamka jina lake, nyie Yanga watu wa mpira mtakuwa mmeshajua huyu mtu ametoka wapi na anajua boli. Naomba kwa heshima kubwa nimtambulishe kocha msaidizi wa Young Africans, Manu Rodriguez. Kocha anaitwa Manu Rodriguez, sio kocha unakuwa na jina Ali Kamwe. Manu Rodriguez, mpira huo unazungumzwa hapo. Unasemaje Karimu? Lakini timu yetu kubwa inakwenda na wasaidizi wake. Tunayo timu yetu ya vijana ya under 20 na timu yetu ya under 17 ambayo kwa pamoja iko chini ya kocha wetu Vincent Barnabas. Katikati hapo unajua nilikuwa nasoma leseni B ya ukocha. Kwa hiyo nikasema nikafanye kidogo field, nikamuomba kocha niingie kwenye timu yake na mimi nikafundishe kidogo mpira. Lakini kwa bahati mbaya tukaenda kwenye mashindano, mechi tatu tukafungwa zote tatu. Nikaandika barua ya kujiuzuru. Mambo sikutaka yawe mengi. Kaona kama nipeleka mkosi kwenye timu ya watu. Huyu ndio mwanaume ambaye anaongoza timu yetu ya under 20 na timu yetu ya under 17. Lakini pia tunayo timu yetu ya wadada, timu yetu pendwa ya Yanga Princess. Nimepewa taarifa kocha wake yuko Morogoro, kwa hiyo ameshindwa kuhudhuria, lakini waratibu wa hii timu ya Yanga Princess mngesimama kuwakilisha uwepo wa viongozi wa hii timu. Yes, tunaye makofi mengi kwa kaka yetu Kibwana Matokeo. Asante sana. Lakini Young Africans inao pia wachezaji wastaafu, wachezaji wa zamani ambao wamekipiga kwenye timu yetu. Na kwa umoja wenu ningeomba sasa msimame na wajumbe wa mkutano mkuu waweze kutambua uwepo wa magwiji wa soka wa Young Africans ambao mmekipiga kwenye klabu yetu. Naombeni msimame wote. Yuko pale mfungaji bora wa muda wote ambaye rekodi yake haijavunjwa mpaka leo, Mohamed Hussein Machinga. Mwaka huu nimemfuata. Mwaka huu nimeenda kuzungumza naye. Nikamwambia ulichoweka kuko huko kwenu huko, amekuja Boyeli, basi kitoe tuvunje hiyo rekodi. Maana kama Yanga tulimpambania Aziz Ki wapi? Hey. Fika siku 21 ligi ikaisha. Rekodi ngumu hii kuvunja. Lakini sambamba na hawa wachezaji wa zamani wa Young Africans, naomba nitambue sasa uwepo wa staff wote wa Young Africans Sports Club ambao tulikuwa nao. Hawa ni staff wa zamani ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye klabu yetu mpaka sisi tukaja kuchukua kijiti kuiendeleza mbele klabu yetu. Staff wote wa zamani wa Young Africans naomba msimame. Asanteni sana. Lakini Young Africans Sports Club inao waratibu wake ambao kwa mujibu wa mwongozo wetu hawa wanasimamia Young Africans kwenye kanda tofauti tofauti. Na kwa heshima kubwa naomba nitambue uwepo wa waratibu wote wa Young Africans na ningeomba msimame wajumbe wa mkutano mkuu wa